Ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msimamo Wangu, iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi kujuza tu kwamba yanaendelea huko kwenye application ya SMX App, na sio kuendelea, imefika mwisho kabisa, yani iko yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya usiku ule kuzungumza yote mengi na Zainabu kwamba alikuwa ametafutiwa mume na kuniomba mimi niende kujitambulisha ili nimkomboe yeye kuolewa na mtu ambaye alikuwa ametafutiwa tu na wazazi. Tulilala, yakilala chumbani, mimi nililala pale sebuleni. Kilichoendelea, karibu sana, niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msimamo Wangu. Bila shaka ni simulizi yenye mafunzo mengi sana kwa sisi vijana ambao tunawapoteza watu ambao tunawapenda kwa sababu ya dini tofauti, na kumbe kuna vitu ambavyo tunaweza kufanya upendo ukabaki na dini zetu zikabaki vile vile. Asubuhi na mapema sasa, mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuamka. Nilijinyanyua kutoka katika moja kati ya sofa refu ambalo lilikuwepo pale sebuleni, ambalo hili lilikuwa limenistiri mno usiku ule. Nilielekea mlango wa chumba changu na kugonga. Mara baada ya muda kidogo nilisikia funguo ikiwa inazungushwa ndani ya kitasa cha mgongo ule, na hapo ndipo mlango ulifunguliwa. Niliingia ndani humo ambapo nilikutana na Zainabu ambaye huyu alikuwa katika vazi la kanga tu. Nilimkodolea macho kumtazama dada huyu ambaye umbo lake lilikuwa na mvuto wa hali ya juu kweli kweli. Nilijihisi matamanio ya kuukamata mwili wake dada huyo kwa pupa yakinijia, lakini ikabidi nijikaze tu nisije kuharibu uaminifu wangu kwa kufanya kitu ambacho Zainabu hakukipenda kabisa kwa wakati ule. Basi niliishia kumtazama tu kwa macho. Siku zote ambazo nimejuana naye Zainabu, nilikuwa sijawahi kabisa hata kuona ngozi yake ya shingoni. Kwa hivyo siku hiyo ilikuwa ni bahati kwangu, ambapo katika moyo wangu nilifurahia kweli kweli na sikupata sababu ya kujuta baada ya kuona mwili wa dada huyo ulikuwa umenoga kweli kweli ndani ya kanga. Za asubuhi, mke wangu mtarajiwa. Nilisalimia vile kwa shauku. Ni salama tu mume wangu mtarajiwa. Zainabu naye alijibu vile na alikuwa na tabasamu mwenyewe. Nilijaribu kumkumbatia kwa nyuma, lakini Zainabu naye hakukataa. Badala yake akanipokea na kunishikilia mikono yangu ambayo hii ilikuwa imezunguka kiunoni mwake na kukutana kwa mbele, yani kwenye tumbo lake. Alijawa na tabasamu kweli kweli. Vipi, umeamka salama kabisa? Nilizungumza pale maneno hayo karibia kabisa na shingo yake, na huku nikimfanya fiche fiche shingo yake kwa mabega yake kuzuia mtekenyo ambao huu alikuwa anaupata kwa pumzi zangu. Alifanya hivyo na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Mimi nimeamka salama kabisa. Usiku nilijilaumu kweli, kwa nini nimelala peke yangu? Kwa nini ulijilaumu jamani Zainabu? Nilihisi kwamba nimekumisi sana. Alijibu vile na ukweli kwa ananipachua kwenye mikono yangu na kunigeuzia uso wake, yani kunitazama hivi. Martin mpenzi, Zainabu akaita vile na huko tulikuwa tunatazamana. Naam, niliitika vile. Ni kweli kabisa kwamba unanipenda? Zainabu akauliza swali hilo na huko alikuwa ananitazama kwa makini kweli kweli. Yani hilo halina mashaka kabisa Zainabu. Tangu siku ya kwanza kabisa kukuona ndani ya gari ndio nilianza kuchanganyikiwa mno juu yako, na ndipo hapo upendo wangu ulipoanzia. Nilizungumza vile kwa makini kweli kweli. Pia ninakuomba sana Martin, usije kuniacha wala kunitenda. Moyo wangu ushafunga breki kwako kabisa. Wacha wote wanitenge, lakini nibaki kuwa na faraja yangu tu ambaye ni wewe. Bila wewe siwezi kabisa kuishi Martin, nakupenda. Alizungumza vile maneno hayo Zainabu yakinigusa katika moyo wangu kabisa. Ni vipi nimpende binti kama huyu wakati maneno kama hayo yalikuwa yamenigusa namna hii? Nilifurahia kweli kweli kuwa na msichana wangu wa kwanza kabisa alikuwa ananipenda. Mara baada ya maneno hayo sasa kila mmoja alifanyia mwili wake usafi, na baadaye nikamsindikiza Zainabu stendi mara baada ya kupata kifungua kinywa. Zainabu alipanda basi na kisha kuelekea Mwanza. Mara baada ya kuhakikisha basi alilomo Zainabu limekwisha ondoka sasa, niliamua kuelekea ofisini ambako niliendelea tena majukumu ya kazi kama kawaida mpaka pale muda wa kazi ulipomalizika. Nilifurahia kweli kweli kupata simu ya Zainabu akiniambia kwamba imewasili salama kabisa Mwanza, na uzuri zaidi wazazi wake wamekubali kabisa mimi nikajitambulisha mara baada ya kueleza. Hapo sasa ndipo nilisoma mawazo ya wazazi wa Zainabu kwamba yalikuwa ni kumwoza binti yao na sio jambo lingine. Kichwani bado nilikuwa naendelea tu kuumiza kichwa juu ya kwenda kwangu huko. Je, itakuwa ni salama?
Na vipi wazazi wake wataweza kunikubali mimi ili hali tuna utofauti wa dini? Niliyakumbuka mno maneno ya Yasini akieleza sifa za nyumbani kwao kwamba walikuwa na dini kweli kweli. Iwaje sasa mimi ambaye sio wa dini yao halafu niende kumwoa binti yao? Watanipokeaje? Mapigo ya moyo wangu yalizidi kwenda mbio kweli kweli kila ambapo nilikuwa natafakari swala hilo. Usiku wa siku hiyo pia ulipita kwa staili hiyo ya kimawazo hadi pale nilipopata usingizi. Siku iliyofuata sikuwa hata na hamu ya kufanya kazi. Nilikwenda kazini lakini sikuchukua muda mrefu nikaondoka tena. Safari hii ilinichukua moja kwa moja mpaka kwa mchungaji mmoja wa kanisani kwetu ambaye huyu nilikuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza. Bahati nzuri nilifanikiwa kuonana naye mchungaji huyo. Karibu sana kijana wangu. Alinikaribisha vile na alikuwa ananitolea kiti cha plastiki nje mara baada ya kubisha hodi nyumbani kwake hapa na kupeana mikono kwa ajili ya salamu. Asante sana mchungaji. Nilipokea kiti hicho na kisha kukikalia, naye alikaa jirani yangu kabisa. Naam kijana wangu, karibu sana. Mchungaji huyu aliyekuwa anaitwa Alphonse Tukieze alianzisha mazungumzo kwa sauti yake ya kukoroma mithili ya mtu aliyekuwa anafanya mahubiri hivi. Asante sana baba mchungaji. Mimi nilikuwa na tatizo kubwa kidogo ambalo hili linanisibu mchungaji. Nilianza kuzungumza vile. Ehe. Mchungaji alikaa sawa na kisha kunisikiliza nilikuwa nataka kueleza kitu gani. Nimeona tatizo hili kukaa nalo tu ama kuamua mwenyewe pasipo mwongozo wa kiroho itakuwa sio busara. Kwa hivyo ndio maana nimekuja kwako naweza kupata mwongozo mchungaji. Niliendelea kueleza vile. Karibu sana kijana na ubarikiwe sana sana. Mchungaji alizungumza vile kwa kukoroma kama kawaida. Baba mchungaji, mimi na mchumba wangu tunapendana sana na lakini kuna kikwazo ambacho ni utofauti wa imani yetu, dini yetu. Yeye ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Sasa nilikuwa nahitaji kujua katika Biblia hii inasemaje katika swala hili. Nilieleza vile kwa utaratibu sana na hisia za juu kweli kweli. Jesus. Kwanza tuseme haleluya. Mchungaji alizungumza vile na ukweli alikuwa anafumba macho yake kihisia na kuzungusha kichwa. Haleluya. Nilitii vile. Kijana, kwanza hongera sana kwa kupata mwenza wako katika maisha. Ni hatua ya msingi mno katika maisha. Nikupongeze sana kwa hilo. Mchungaji alianzisha pongezi na kisha kuendelea. Nikamjibu tu kwamba asante nikipokea pongezi hizo na kisha aliendelea kuzungumza. Lakini pili, kiimani yetu sisi wa Kristo, tena dhehebu letu, ndoa ni agano kati ya mwanamke pamoja na mwanaume ambao hawa wamekusudia kwa hiari yao kuambatana na kuishi pamoja kama mke na mume kwa siku zote za maisha yao, yani mpaka kifo. Mchungaji alianza kutoa ufafanuzi ule. Nilibaki tu nikiwa namsikiliza kwa umakini wa hali ya juu kweli kweli. Mchungaji aliendelea tu kuzungumza. Sasa kama ndoa ni agano, hapa huwa tofauti sana na mkataba, kwa maana kwamba ndoa hufungwa kwa misingi ya kuaminiana, kuheshimiana, kuthaminiana pia. Uhusiano uliopo baina ya pande zote mbili lazima uwe na hivyo vitu vyote. Agano hushuhudiwa na Mungu ambaye ndiye mdhamini wa agano hilo la ndoa. Kwa hivyo ndio maana watu wanapoingia katika agano hilo la ndoa lazima wataje jina la Mungu. Baba mchungaji aliendelea tu kuzungumza na kunifanya niwe makini kweli kweli kumsikiliza. Aliendelea tu kuzungumza. Tukurudi katika Biblia wa Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Inasema kwamba msifungwe nira isiyo sawa pamoja na wasioamini. Biblia ilikuwa na maana gani? Mchungaji akajiuliza swali hilo mwenyewe ambapo akajijibu mwenyewe. Mimi niliyekuwa na shauku ya kutaka kufahamu niliendelea tu kumsikiliza. Mkristo akitaka kuoa ama kuolewa, ni vyema kwanza akatafuta kujua kama anayetaka kushikana naye ni Mkristo pia. Na ndio maana akasema kwamba msifungwe nira isiyo sawa pamoja na wasioamini, ambapo kipindi hicho sasa walikuwa wakikatazwa Waisraeli wasioe mataifa yasiyokuwa yao ili kulinda imani yao. Nilivuta pumzi ndefu na kuziachia baada ya maneno hayo kutokea katika kinywa cha mchungaji huyo. Sasa hapa baba mchungaji, na vipi kuhusu zile ndoa za bomani zile? Nikauliza tena swali hilo. Hizo zipo ndio, lakini kanisa letu hazizitambui kabisa ndoa hizo. Lakini kijana, mchungaji alianza kuzungumza kisha akanyamaza kidogo, nadhani alikuwa anaweka sawa ili kusudi niwe makini kweli kweli kumsikiliza. Aliendelea kuzungumza tu. Itabidi busara pia itumike katika swala hili. Ni kweli kabisa upendo umeumbwa na kuna muda mwingine unaweza kumpenda mtu mwenye imani tofauti kabisa na wewe. Sasa itakuwaje wakati upendo upo? Utamwacha unayempenda kwa sababu ya imani? Mtaachana kwa sababu ya imani? Jibu ni hapana, hamwezi kuachana.
Badala yake ni hapo busara ya hali ya juu sana inabidi itumike. Nilibaki nikiwa namsikiliza tu kwa makini kujaribu kuelewa kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha. Hiyo busara ambayo alikuwa anazungumza ilikuwa ni busara gani? Nadhani dini ziko nyingi sana na wengi wetu tumezaliwa na hatujui kabisa kwa nini tuko kwenye dini fulani. Yaani utashangaa mtu amezaliwa tu amejikuta ni Mkristo na hukutaka kufuatilia kabisa juu ya Ukristo wako, na hukuamua wewe uwe Mkristo, umejikuta tu umepelekwa kwenye Ukristo. Ukifuatilia maandiko vizuri utagundua kwamba binadamu wote ni sawa. Wote tumetoka kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Sasa ni kwa nini tugombane ikiwa asili yetu ni moja? Mchungaji akaniachia swali hilo ambalo nilibaki tu kimya kumsikiliza. Kijana, nenda katumie busara katika swala hili. Ama inawezekana pia mawazo yako wewe kumwoa binti huyo yakakubadilisha wewe na kwenda kwa imani yake yeye. Kwa hivyo fanya uwezavyo ufunge ndoa na binti huyo, lakini usibadilishe imani yako. Mchungaji alihitimisha kwa ushauri huo. Hapa nikatoka na kitu kichwani. Kwa hivyo niliagana na mchungaji huyo mara baada ya kuridhika na maongezi hayo. Sikuishia hapo. Niliamua sasa nimfuate mdogo wake na Zainabu Yasini, ambapo kwa kuwa ilikuwa ni katikati ya wiki, kwa hivyo nikaamua mimi niende kule kule chuoni kwake ambako alikuwa anasoma. Mara baada ya mwendo mrefu wa daladala nilifanikiwa kufika chuoni huko, na mara baada ya kuwasiliana naye basi tulifanikiwa kuonana. Tulitafuta sehemu iliyokuwa na utulivu kwa ajili ya mazungumzo yaliyonileta na kisha tulikaa. Naam bwana dokta, Yasini alizungumza vile na alikuwa anapeleka mdomoni kinywaji ambacho alikuwa ameagiza sehemu hiyo. Ndugu yangu, kusema kweli mimi nina matatizo makubwa sana. Nilizungumza vile. Matatizo gani hayo dokta? Yaani sijui hata nianzie wapi, lakini iko hivi. Hivi katika familia yenu kuna Wakristo kweli? Nilimuuliza vile swali hilo la udadisi Yasini. Yasini alitikisa kichwa kukataa kabisa swala hilo kwamba hakuna kabisa Mkristo katika familia yao. Hapa kazi ipo. Nikajisemea tu katika moyo wangu. Na dini yenu nasemaje kuhusu ndoa ya Mkristo na Muislamu? Nikamtupia swali hilo Yasini. Hapo kuna mtihani kidogo dokta hapo. Yasini akajibu vile. Kivipi Yasini, mtihani uko wapi? Nilimuuliza vile. Yaani sisi kwetu hakuna kabisa ndoa ya mseto. Sijui mume Muislamu mke Mkristo, hakuna kabisa ndoa kama hizo. Aidha mmoja abadilishe dini amfuate mwenzake ndio ndoa ifungwe. Nilishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya jibu hilo kutoka kwa Yasini, na huko nilikuwa naonyesha kwamba nilikuwa nimechoshwa kweli kweli na jibu hilo. Vipi kwani dokta, kuna tatizo? Maskini Yasini ambaye hajui lolote kwamba mimi na dadake tupo kwenye mahusiano akauliza vile. Ngoja tu nakwambia kweli Yasini. Nilizungumza pale na huko nilikuwa napeleka glasi ya kinywaji changu mdomoni, ambapo mara baada ya mafunda kadhaa sasa nilishusha glasi hiyo. Niliendelea tu kuzungumza. Mimi na dadako Zainabu tupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na tupo kwenye mchakato wa kuoana kabisa very soon. Nilizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Yasini alishangaa sana na kufanya paliwa na kinywaji ambacho alikuwa anapeleka mdomoni mwake. Ati? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli Yasini. Ndio iko hivyo Yasini. Nilijibu vile. Oh. Yasini alizungumza vile tu na huku alikuwa anaweka chupa ya kinywaji chake chini na kisha aliendelea kuzungumza. Kwanza hongereni sana dokta, mbona mmenificha hivi bwana shemeji? Ndio maana siku ile ulikuwa unaniuliza sana maswali kuhusu yeye. Yasini alizungumza vile na huku alikuwa mwenye bashasha kweli kweli. Hapana, tumepatana tu hivi karibuni tu, wala sio muda mrefu. Na okay, hongereni sana dokta. Na kama ni mke tu basi nakwambia kwamba pale umepata. Na sio kwamba namsifia kwa sababu ni dada yangu, hapana. Yule ni mke haswa na ni wife material kabisa ile baba. Yasini alizungumza vile na ukweli kwa ananipiga piga kifuani. Okay, sasa unanishauri kitu gani shemeji yangu katika hili sasa? Nilizungumza vile na ukweli nilikuwa nafanya wote tucheke mara baada ya kutaja neno shemeji. Haya bwana shemeji, lakini sikiliza shemeji. Yasini alizungumza vile kisha akaendelea. Katika hili mimi naona kwamba msimamo wako ndio muhimu zaidi. Najua kabisa kwamba kule nyumbani watapinga sana hili, lakini msimamo wako wewe pamoja na yeye ndio utakaofanikisha swala hili. Mimi nadhani kabisa kwamba dini zimekuja tu ambapo sio asili yake huko Afrika. Sisi wote tumezaliwa tumezikuta tu dini zipo. Hakuna ambaye alifuata dini kwa hiari yake mwenyewe. Wote tulikuwa tunapelekwa tu kwenye dini. Dini zipo tu, halafu zamani hakukuwepo na dini. Je, umeshajiuliza kabla ya dini kulikuwa na utaratibu gani wa maisha? Ama kabla ya dini kuja watu walikuwa hawaoani? Ama kabla ya dunia ndiyo dini ilikuwepo? Dini imekuja baadaye tu. Alafu na sisi dini hizi zote tumeletewa tu, hatukuwa na dini wa Afrika.
Zamani hakukuwa na maisha, unataka kusema kabla ya dini kuja? Maisha yalikuwepo, watu wote ni wamoja pia. Mnaweza kufunga ndoa mkiwa na imani tofauti, lakini upendo wenu na msimamo wenu ukawafanya mdumu katika hivyo, na kuliko hata mngekuwa katika imani moja. Wapo watu wengi wanaoana katika dini yao moja, lakini migogoro haiishi kwenye ndoa zao, hawana furaha kabisa katika ndoa. Lakini wapo watu wanaoana dini zao tofauti na wanaishi vizuri kabisa. Kwa hivyo kikubwa kabisa hapa ni msimamo tu. Yasini alitoa ushauri ule ambao ulinipatia faraja mno. Ni shemeji gani ambaye angesimama upande wangu na kunipatia ushauri kama huo? Maana mashemeji wengi wangeishia kunikandamiza kusudi nisifanikiwe kumwoa dada yao. Kwa kweli Yasini alikuwa ni zaidi ya shemeji kwangu. Nilifurahia sana ushauri ule na kupata ahueni ndani ya moyo wangu. Hebu angalia, wanawakataza watu wasioane kwa sababu imani zao ama dini zao ni tofauti, kisa kufuata maagizo ya dini. Je, ikitokea mmoja akijidhuru kupitia kupinga kuoana kwao, wewe ndio utakuwa umesababisha hiyo dhambi ya kuua. Manake wewe umewakataza wasioane, ndio maana mmoja akajiua. Mwenye kubeba msalaba wa dhambi ya mauaji ni wewe ambaye umewakataza. Dhambi hazitabaki kabisa kwao, wewe ndio utabeba msalaba. Yasini alizungumza vile kwa staili ya kuuliza na kwa alikuwa ananifanya nikubaliane naye vizuri kabisa. Kwa hivyo ndio hivyo kama nilivyokuambia bwana shemeji, unaweza kubadilisha dini. Kama unaweza kubadilisha dini basi sawa. Japo kwa mimi naona kwamba kubadilisha dini sio vizuri sana. Sipendelei, maana utakuwa unabadilisha dini kwa ajili ya mapenzi na sio kwamba unabadilisha dini kwa ajili ya imani yako ama kwa ajili ya Mungu. Mnaweza mkabaki kila mmoja upande wake wa dini na mkafunga ndoa hata ya serikali, maisha yenu akawa ya furaha kweli kweli. Mungu anajua yote yaliyomo kwenye nia, maana kila kitu hulipwa kwa nia pia. Yasini alifafanua vile vizuri. Basi mazungumzo yetu yalinipa faraja mno na kuona kwamba Zainabu tayari nitakuwa nimeshampata. Mara baada ya kumaliza tukaagana na ndipo sasa nikarudi nyumbani kwangu na yeye pia nikamwacha pale chuoni aendelee na masomo yake. Hatimaye sasa siku ambayo nilikuwa nimeahidiana na mwanadada Zainabu kwenda kujitambulisha kwao iliwadia kama tulivyozungumza na kunipatia miongozo kadhaa ya jinsi ya kufika kwao. Hivyo nikiwa na rafiki yangu ambaye ni mmoja kati ya wale madokta wenzangu tuliopanga nyumba moja, tulianza safari ya kuelekea huko Mwanza. Hakika ilikuwa ni safari nzito mno kwangu, iliyokuwa na mawazo tele. Nilikuwa nafikiria juu ya wao kunipokea tu. Basi likazidi kuchanja mbuga kulitafuta jiji hilo ambalo japokuwa siku zote nilikuwa naenda nikiwa nimerelax, lakini siku hiyo nilikuwa nakwenda nikiwa tofauti mno. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa hayatulii kabisa. Kadi ambavyo nilikuwa nawaza juu ya kupokelewa kule katika familia ya Zainabu, ndivyo na mimi nilikuwa napata wasiwasi mkubwa na mapigo ya moyo kwenda mbio kweli kweli. Njiani mwanadada Zainabu hakuacha kabisa kuchati na mimi, na huku alikuwa ananitoa hofu niliyokuwa nayo, na alikuwa ananiambia kwamba wazazi wake ni wa kawaida sana na wananisubiri kwa hamu kweli kweli niweze kufika. Rafiki yangu huyu ambaye nilikuwa nimesafiri naye sasa alinipatia faraja pia kwa kuniambia kwamba nisiwe na wasiwasi kabisa, na hatimaye tukawasili katika jiji hilo la Mwanza. Tulichukua daladala na kuanza safari ya kuelekea kwa Zainabu kama ambavyo alikuwa amenielekeza kwenye simu. Muda mchache sasa nikamsikia kondakta wa daladala akiwa anataja jina la kituo ambacho hiki ndio nilikuwa nimeelekezwa na Zainabu kwamba nishukie pale. Konda, shusha hapo, shusha. Nilipaza sauti kumwambia vile konda. Basi konda aligonga mlango wa daladala hiyo na muda sio mrefu daladala ikisimama, mimi na rafiki yangu sasa tukashuka. Tukawa tumesimama hapo kituoni. Nilimweleza Zainabu kwamba tulikuwa tumeshafika. Kwa hivyo akaniambia kwamba tusubirie pale pale. Muda sio mrefu baadaye alikuja binti ambaye huyu alikuwa anafanana kabisa na Zainabu, na kwa naye pia alikuwa katika aina ya mavazi yale yale ambayo Zainabu alikuwa anapenda kuvaa. Samahani, sijui nyinyi ndio wageni wa dada? Alituuliza vile binti huyo, na alikuwa anaonyesha hana uhakika kabisa na swali lake ambalo alikuwa anauliza kwetu. Ya si Zainabu eh? Nikajibu vile kwa mtindo wa kuuliza. Ndio, ya ndo sisi. Nikajibu vile na huko nilikuwa na tabasamu. Twendeni, alizungumza vile na huko alikuwa anatuongoza pa kwenda. Safari hiyo fupi ilisindikizwa na stori za hapa na pale, na huku tulikuwa tunakatiza chochoro mbalimbali tukifikia nyumba yao. Tulifanikiwa kufika kwenye nyumba iliyokuwa kubwa ambapo binti huyo sasa alitukaribisha na kuingia ndani. Karibuni, alitukaribisha, na baada ya kuingia ndani tulielekezwa mahali pa kukaa ambapo ilikuwa ni kwenye sofa. Karibuni sana, ilisikika sauti kubwa ya kiume ikitukaribisha, ambapo mara baada ya kumwangalia niligundua kabisa kwamba atakuwa ni babake na Zainabu, maana walikuwa wamefanana mno. Tulimpatia mikono kama ishara ya salamu kabla ya kurudi na kuketi kwenye sofa tulipoelekezwa awali tukae. Naam, karibuni sana mabwana, Baba huyo sasa alizungumza vile mara baada sisi kukaa pale kwenye sofa. We Ali, hebu njoo hapa utenge chai wageni wapate chochote kitu kipindi wanasubiria lunch. Eh bwana, njoo. Baba huyo alimuita kijana mdogo wa kiume ambaye huyo alikuwa anaitwa Ali. Hatukushangaa sana kuletewa chai kwa sababu bado ilikuwa ni asubuhi asubuhi ya saa 5 hivi. Basi chai hiyo iliyokuwa na mahadhi ya Pemba na vikorokoro vingine vya kusukumia chai hiyo ambayo hata sikujua kabisa vinaitwaje, maana ndio nilikuwa naviona hapo, lakini vilikuwa vinafanana kabisa na maandazi, vikaletwa. Mara akaongezeka mtu mwingine ambaye huyu alikuwa na umri kati ya rika langu, mwenye ndevu nyingi na huku alikuwa amevalia kanzu ambayo hii ilikuwa imepambwa na manukato mazuri kweli kweli. Asalamu alaikum. Kijana huyu alitoa salamu na huku alikuwa anatupatia mikono. Ah, Bwana Rashid, unasalimiaje watu wakati wanakula bwana? Mila za wapi hizo eh? Mshamba kweli kweli wewe. Baba huyu ambaye nilihisi kwamba anaweza kuwa ni babake Zainabu alizungumza vile kiutani akiwa anamtania kijana yule ambaye huyu alikuwa ametusalimia na huku alikuwa anacheka. Niligundua kwamba inawezekana labda alikuwa na utani naye. Hakuna zako bwana, hizo bidaa hizo. Kijana huyu alijibu vile neno hilo ambalo sikujua kabisa lilikuwa linamaanisha kitu gani. Na aliketi tu. Naam Bwana Rashidi. Baba yule sasa alianza kuzungumza na huku alikuwa anaweka umakini. Hawa mabwana hapa japo hawajajitambulisha bado, lakini watakuwa ndio wale tuliopewa taarifa na binti yetu wale. Alizungumza vile na kumfanya Rashidi atingishe kichwa kuitikia. Naam mabwana, karibuni. Rashidi alizungumza vile kutuelekezea uso sisi. Asante. Rafiki yangu alijibu vile na kisha kujikuolesha kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza. Bwana, mimi naitwa Dominic Mwasha na huyu mwenzangu anaitwa Martini Ferguson, na tupo hapa kwa ajili ya harakati za kuchumbia binti yenu Zainabu ambaye huyu mwenzangu ametokea kupendana naye sana. Rafiki yangu alianza kuzungumza vile, lakini mara baada ya utambulisho ule ule mbaba na kijana aliyekuwa anatambulika kwa jina la Rashidi waliangaliana nyuso zao kwa mshangao kweli kweli. Mzee akaanza kuzungumza sasa. Ni vizuri kuwafahamu kwanza, mlichokifanya sio makosa kabisa, maana hata Bwana Mtume alimwambia swahaba aje moja kwa moja kwake kwa ajili ya kumchumbia binti wa Mtume. Japo siku hizi watu wameleta mila zao za kuleta washenga nini na nini pamoja na pesa sijui mahali. Hizo sio mila kabisa katika Uislamu. Mzee huyu alianzisha mazungumzo kwa vituo kama hivyo. Mimi ambaye unaniona hapa na kusikia sauti yangu hii ndiye baba mzazi wa binti huyo mnayetaka kumchumbia, na huyu ni mjomba wake, yani kaka wa mama yake. Akatoa utambulisho ule mfupi, tukabaki tunatikisa kichwa tu kuitikia. Sasa kwanza nimesikia majina yenu ambayo sio katika mila zetu, Martin sijui manini. Hebu kwanza wewe ni dini gani? Mzee akalitupia swali hilo kwa Dominic. Kipindi hicho chote tumbo langu lilikuwa joto kweli kweli. Ni Mkristo mzee, alijibu vile. Na wewe? Kama nilivyotegemea pia kwamba swali hilo litahamia kwangu, akaniuliza mimi pia swali hilo mzee. Ni Mkristo pia mzee, nilijibu vile pia. Mzee huyo akastaajabika kweli kweli. Ha! Una sasa vijana mlivyo na masiara. Yaani Wakristo mnakuja kuchumbia binti wa Kiislamu, nani kasema mila hiyo ipo? Nani kasema mila hiyo ipo? Ama Bi Zainabu hajawaambia kwamba yeye ni Muislamu? Akatupia swali hilo upande wetu na huku atakuwa anatufanya tutikise vichwa kukataa. Sasa basi, vijana naona nyinyi hampo serious kabisa na maisha kabisa. Mzee alizungumza vile na huku alikuwa anapaza sauti kuita. We Zainabu, mama nani, hebu muite Zainabu binti yako mara moja hapa. Hebu sikilizeni vijana. Kipindi Zainabu na mama yake wakiwa wanasubiri wakuja, ndipo kijana yule sasa alikuwa anatambulika kwa jina la Rashidi alizungumza. Katika utamaduni wa dini yetu hakuna ndoa ya imani tofauti hata mara moja. Ama mmoja badilishe dini ama ndoa isitishwe kabisa. Kwa hivyo hapo chaguo ni lako wewe kwamba badilisha dini ndio ukubaliwa kuolewa na Zainabu. Rashidi alizungumza vile swala zito ambalo sikuweza kabisa hata mara moja. Kama ipo siku kuna kitu kitanifanya nisaliti imani yangu, eti kisa ni mapenzi, nitapokelewa vipi na muumba wangu? Nilikuwa na waza vile na hatimaye wazo hilo nikalipinga kwamba siwezi kabisa kubadilisha dini. Lakini vile vile kumkosa Zainabu haikuwa chaguo kabisa katika maisha yangu. Dini nilikuwa naitaka na Zainabu nilikuwa namtaka pia. Zainabu akiwa na mama yake wakiwa katika mavazi ya stara wakawasili. Asalamu alaikum. Mama huyo alisalimia vile. Walioitikia salamu ile walikuwa ni mzee pamoja na mjomba wa Zainabu tu. Wengine tulibaki kama hatujasikia vile salamu ile. Waliketi pale tu sakafuni. Mama, baba Zainabu aliita vile kwa anamaanisha alikuwa anamuita binti yake. Abe, Zainabu ambaye huyu hakuonekana kabisa kuwa na hata chembe ya furaha aliitika tu. Huyu ndiye mwanaume ambaye umetuambia kwamba anakuja kujitambulisha? Zainabu alinyanyua uso wake na kisha kutuangalia tu na kuitikia kwa kichwa kwamba ndio. Baba aliegemeza mgongo wake kwenye kichwa kuonyesha kwamba alikuwa amechoka kweli kweli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alituambia kwenye kitabu chake kitakatifu kwamba watoto na mali ni mitihani kwetu. Wallahi leo nimeamini. Akajisemea vile maneno hayo na alikuwa anashusha pumzi kwa uchovu kweli kweli. Sasa shangazi, nini malengo yenu? Mjomba kamuuliza vile Zainabu. Ndoa. Zainabu alijibu vile kwa pole kweli kweli na huku alikuwa ameinamia chini. Ndoa? Ndoa gani sasa itakuwepo hapa? Ama mwenzako amekubali kubadilisha dini? Mjomba aliuliza vile swali hilo na huku alikuwa ananiangalia na mimi. Hakukuwa na jibu lolote la sauti lililotoka pale. Bwana shemeji, mimi naona hapa tunacheza tu. Mtoto mpumbavu kabisa, wametukosea sana adabu leo. Yaani wakutuletea Mkristo sisi hapa, msimamo wa dini yetu anaujua kweli huyu? Baba alizungumza vile na huku alikuwa anajinyanyua na kuelekea ndani na huku alikuwa anaonyesha kuchukia kweli kweli. Akatuacha pale sebuleni tukiwa na ule mjomba Rashidi tu. Ndio hivyo mabwana. Hapa mkitaka ndoa na familia hii kwanza msilimu. Rashidi alishindilia msumari kwenye kidonda kwa kuzungumza hayo na kisha kuondoka pia. Nilimshuhudia Zainabu akiwa analia kweli kweli masikini na alikuwa anajiegemeza kwa mama yake aliyekuwa anampoza tu. Hatukuwa na ziada zaidi ya kuondoka tu. Unafikiri mpenzi msikilizaji, tungefanya kitu gani ili hali wazazi washatukataa kabisa? Na hali yenyewe ndo kama hii ambayo umeshuhudia. Tuliondoka kwa unyonge kweli kweli. Hakika tukio hilo lilinichanganya kweli kweli kisaikolojia, na mara nyingi nilipokuwa nikichati na Zainabu kupitia simu yake, nilikuwa nagundua kwamba hakuwa sawa kabisa, kwa sababu alikuwa anataka apange mikakati ya kutoroka pale nyumbani kwao na kuja kuishi na mimi kinyemela, liwalo na liwe tu. Na hata taarifa zile za kumpata mwanamke wa imani tofauti pia mimi zilipingwa vikali na babangu mzee Ferguson mara baada ya kumfikishia taarifa hizo. Alikuwa anapinga mno akisema kwamba ndoa ya hivyo haiwezi kabisa kudumu kamwe. Na vipi kuhusu watoto wakizaliwa? Watakuwa wanafuata dini ya mama ama baba? Au ndio kuwachanganya akienda huku Muislamu akirudi huku Mkristo? Baba alikataa kabisa na kuniambia kwamba hayuko radhi kabisa na ndoa kama hiyo, na right kama nahitaji kuwa basi nitafute binti wa dini yangu. Na aliendelea kusisitiza, mbona wasichana wa dini yangu tena dhehebu langu wapo wengi tu na wazuri. Baba alikuwa amesahau kabisa kwamba moyo ndio wenye maamuzi ambao unaweza kupenda kokote kule. Maneno hayo ya baba yangu mzazi yalinichanganya mno na kunivuruga pia. Ni wazi kabisa kwamba hakukuwa na ndugu tena ambaye alikuwa upande wangu hata mmoja. Nilikuwa nahisi sasa dunia nzima imenitupa mimi, na sikuona tena thamani ya maisha kumkosa mwanadada Zainabu katika maisha yangu, ambaye huyo nilikuwa nimegharamia muda na moyo wangu wote kumweka akilini siku zote. Eti leo hii nimkose kwa sababu ya utofauti wa dini? Niliona kwamba hapana. Nilianza haya yote nikiwa katika mkanganyiko mkubwa kweli kweli. Nilikuwa natamani hata nipige kelele kutuliza maumivu yangu, lakini nikabaki nikiwa najiuliza tu. Na hata muda mwingine pia nilipokuwa napanda daladala, zile kelele kwenye daladala nilikuwa naona kwamba zilikuwa zinanivuruga tu. Kwa hivyo muda mwingi nilikuwa natembea kwa miguu. Lazima tu niwe na Zainabu. Wacha nitengwe na kila mtu katika dunia, lakini Zainabu tu ndio awe na mimi. Nilikuwa najisemea vile muda wote. Zainabu ndio niliona kwamba alikuwa tulizo kwangu katika kipindi chochote kigumu, na kila ambapo nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu, bado naye pia msimamo wake ulikuwa ni pale pale kwamba atakuwa na mimi tu kivyovyote vile, lakini sio kutenganishwa na mimi kwa sababu za kwamba tuko dini tofauti. Kauli zake ndizo zilikuwa zikinipatia faraja kweli kweli. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msimamo Wangu.